Mimi naitwa Yohana Manyasi, mzee wa kanisa kutoka kanisa la Kafunzo SDA, na hii ni kwaya ya Kafunzo SDA ambayo iko mbele kwa ajili ya kukuletea wimbo mzuri unaoweza kukubariki na kukuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Katika dunia yetu yuko mmoja anayeshikilia hatima ya maisha yetu, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye alipoona dunia yetu sisi wanadamu tumeanguka dhambini, tunastahili kifo na kupotea, yeye akaja kwa ajili ya kutuokoa ili tuweze kupokea uzima wa milele. Isaya sura ile ya 53 mstari wa 4 anasema, alijeruhiwa kwa makosa yetu na hakika ameyachukua masikitiko yetu. Bwana akubariki unapojiandaa kusikiliza ujumbe kutoka kwa waimbaji hawa.
Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Ndugu yangu kafa msalabani. Mkuki ubavuni, Yesu alichomwa, taji ya miiba kichwani alivikwa. Mkuki ubavuni, Yesu alichomwa, taji ya miiba kichwani alivikwa.
Ni upendo wake Bwana kunipatia uhai, na sasa na furaha kwa neema yake. Bwana ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Bwana ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Ni upendo wake Bwana kunipatia uhai, na sasa na furaha kwa neema yake. Bwana ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Bwana ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana.
Neema ya Bwana inipayo furaha moyoni mwangu, kumtoa mwanaye wake wa pekee, kunifia mimi mdhambi nisiyestahili. Sina budi kuzitangaza fadhili zake milele, sifa, heshima, utukufu vikurudie Bwana. Sina budi kuzitangaza fadhili zake milele, sifa, heshima, utukufu vikurudie Bwana.
Ni upendo wake Bwana kunipatia uhai, na sasa na furaha kwa neema yake.
Haleluya.
Bwana ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Bwana ninashukuru kwa Sasa na amani natumika kwa Bwana. Ni upendo wake Bwana kunipatia uhai, na sasa na furaha kwa neema yake. Bwana, ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Bwana, ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Ni upendo wake Bwana kunipatia uhai, na sasa na furaha kwa neema yake. Bwana, ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana. Bwana, ninashukuru kwa wema wake, na sasa na amani natumika kwa Bwana.